Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo ninayo taarifa kuhusiana na kupatwa kwa mwezi tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na taarifa hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Yawezekana unafahamu, lakini naomba nikukumbushe kidogo. Hali ya kupatwa kwa mwezi ni tukio la aina yake linalotokea pale ambapo dunia inapita kati ya jua na mwezi, na hivyo dunia husababisha kivuli katika uso wa mwezi. Muda wa kufunikwa kabisa dakika chache tu katika eneo husika. Kupatwa kwa mwezi kunatokea wakati dunia, mwezi na jua vinapokaa kwenye mstari mmoja mnyoofu. Na kutokana na hali hiyo, kupatwa kwa mwezi kwa maeneo yaliyo mengi kunaonekana kwa watu wengi kama kupungua kwa mng'ao wa mwezi. Wanasayansi wanaelezea kupatwa kwa mwezi kama tukio linalotokea na kuonekana katika namna tofauti tofauti. Mfano ni kupatwa kwa mwezi kikamilifu, hali ambayo huonekana pale ambapo hutokea giza katika uso wa mwezi na hutokea kwa kipindi kifupi. Lakini aina ya pili ya kupatwa kwa mwezi ni ya kisehemu. Hii hutokea pale ambapo wakati dunia inaposababisha kivuli hafifu katika uso wa mwezi. Tukio la kupatwa kwa mwezi la tarehe 10 hadi tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka huu 2020 ni la kupatwa kwa mwezi kisehemu. Tukio hili litaonekana katika nusu ya dunia, hususan maeneo ambayo itakuwa ni usiku, yani Ulaya, Asia, Australia na Afrika. Kwa hapa Tanzania, hali hiyo inatarajiwa kuonekana katika sehemu yote ya Tanzania kuanzia saa 8 na dakika 7 usiku wa tarehe 10 hadi saa 12 na dakika 17 asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kwa ujumla, hakuna athari zozote kubwa zinazotarajiwa kutokana na hali hiyo. Hata hivyo, upo uwezekano wa kuongezeka kwa kina cha maji katika bahari wakati maji kujaa, na hii inasababishwa na mvutano kati ya mwezi na maji katika bahari. Hali ya anga inatarajiwa kuwa yenye mawingu kidogo, na hii itatoa nafasi nzuri ya kuonekana kwa tukio hilo kwa macho. Tukio hilo hutokea na kujirudia mara chache sana katika eneo husika, na hii ndio sababu kwa watu wa eneo husika na wanasayansi limekuwa ni tukio muhimu na la kipekee. Mimi ni Bakari Chijumba, nifuate Facebook, Instagram na Twitter. Napatikana kwa jina moja tu la Beka Love TZ.